Barabara, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha TUCASA Mwenge. Kipindi hiki cha leo tumeandaa somo zuri sana, na somo hili litakugusa sana wewe, lakini watamani kujua somo hili la leo linasemaje. Karibu rafiki yangu, waambie somo la leo linasemaje.
Okay, tunashukuru sana kwa muda huu. Tunaenda kujadili kuhusu pesa na mahusiano, na katika hii mada tunaenda kuangalia kwa namna gani pesa inaweza ikaharibu au ikajenga mahusiano ya vijana katika ulimwengu wa leo. Asante sana.
Asante sana, nashukuru kwa kuleta mada hii. Mtazamaji, yawezekana unatamani kujua, je, pesa ina madhara katika mahusiano? Je, pesa inaweza ikaharibu mahusiano yangu? Naam, njoo endelea kusikiliza. Wapo watu watakuletea masomo mazuri nawe utabarikiwa. Na sasa nikaribishe upande huku ili tuendelee kupata wanasemaje juu ya mada hii. Karibu sana wapenzi wachangiaji. Karibu.
Kwangu mimi naona pesa inaweza ikaimarisha mahusiano kwa maana ya kwamba ukiangalia watu kadri watu wanavyokuwa wakishare ile zile financial resources inawapa collaboration kati ya yule mkaka au mdada, na unapokuwa ukiimarisha collaboration ina maana unajenga ushirikiano, lakini katika kujenga huo ushirikiano hatimaye kinachopelekea ni intimacy, yani ile mwelekeano wa mawazo kati ya mkaka na mdada. Kwa hiyo mimi ninavyoona pesa inajenga mahusiano, inaweza ikaimarisha mahusiano kati ya mkaka na mdada kwa sababu watakuwa wakishare zile financial resources kati yao wawili hao, huyo kaka na huyo mdada ambao wako kwenye mahusiano.
Asante sana ndugu mtazamaji, ninajua unaendelea kubarikiwa. Huyu amesema kwamba pesa inaleta ule mahusiano ya karibu sana. Na hebu tuendelee kusikia na upande mwingine wanasemaje. Karibu sana. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba pesa pamoja na mahusiano, pesa imekuja kuua mahusiano kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu pesa imeondoa uaminifu baina ya wanafamilia. Lakini kingine tunakuja kuona kwamba pesa imekuja kuleta maasi makubwa katika familia, kwa sababu tunajua kwamba bila upendo pesa haiwezi ikatoka. Kwa hiyo tunazungumzia kwanza upendo kama upendo unaotoka moyoni, ndio huo unaweza ukatumika hata pesa yako ukatoa ukampa mwenzako kumsaidia. Kwa hiyo bila upendo tunajua kwamba hata hiyo pesa haiwezi kumsaidia kitu. Ndio maana tunajifunza kwa Mungu wetu wa mbinguni jinsi alivyomtoa mwanawe wa pekee akamleta ulimwenguni kwa ajili ya kutuokoa sisi katika dhambi, na kwamba upendo ule aliokuwa nao ndio alioutumia. Kwa hiyo hata kama wewe ukiwa na pesa sana lakini hauna upendo, hiyo pesa itakuwa sawasawa na bure. Asante sana.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, binafsi naendelea kubarikiwa. Ninajua hata wewe unaendelea kubarikiwa. Watu wanaendelea kutoa pointi zao, lakini bado sijaridhika. Ninajua na wewe hata hujaridhika. Endelea kusikiliza. Karibu tena upande huu, kuna mtu anatamani kutuambia tena sisi. Karibu rafiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa mada hii ni nzuri sana na ni mada ambayo inatuhusu vijana na especially ni mada ambayo imekuja wakati mwafaka sana. Mada hii ambayo inazungumzia kwamba mchango wa pesa katika mahusiano. Pesa ina mchango mkubwa sana katika mahusiano kwa sababu kama tunavyojua katika mambo mengi sana, pesa imekuwa kama ni chanzo, imekuwa ni mizi ya watu kufanya biashara, lakini sio hivyo tu kwamba watu wanafanya business tofauti tofauti, kitu ambacho kinatumika sana ni pesa. Kwa ili uende sehemu yoyote, aidha hata kama ukiwa unasafiri, utahitaji kutoa nauli. Ili ufanye uende labda ili upate chakula, utahitaji kutumia pesa ili upate chakula. Si hivyo tu, katika mahusiano tu ya kawaida kwamba ya familia, familia yote ambayo iko vizuri economically, tunaamini kwamba hiyo familia itakuwa stable. Kwa maana yake nini? Kwamba pesa au uchumi ukiwa vizuri katika familia au sehemu yoyote, hata katika nchi yoyote, hata kama ni katika masuala ya dini ya kiimani, kanisa lote ambalo limesimama katika misingi mizuri ya kiuchumi, kanisa hilo litakuwa na nini? Itakuwa na mahusiano mazuri. Asante sana.
Ninakushukuru sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufuatilia, na ninajua bado haujachoka. Unajua kwa nini? Bado watu wanaleta sababu na za msingi sana kwamba je, ni kweli pesa inaathiri ama inaharibu mahusiano? Watu wanaendelea kuchangia, endelea kusikiliza. Karibu rafiki.
Asante. Lakini sambamba na hilo, tunaweza tukasema kwamba pesa inaharibu uhusiano. Kwa maana hii, pesa inaweza ikakusababisha ukose mtu sahihi.
Kwa maana ukitanguliza pesa unaweza ukakosa mtu ambaye angeweza kukupatia furaha katika maisha yako. Lakini wakati huo huo inaweza ikaleta negative effect hata kwa upande wa kimbingu. Kwa maana hiyo kwamba utatanguliza pesa na hatimaye utashindwa kufata kwamba Mungu anakutaka ufanye nini. Lakini vile vile utashindwa kutanguliza kwamba katika mahusiano kuna mchango gani katika kuufikia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo pesa kwa ujumla, kama tukitanguliza pesa katika mahusiano, inaweza ikaharibu mahusiano yetu, na si hivyo tu, itaharibu pia hata mahusiano yetu na Mungu wetu, na vile vile kutupatia mtu asiye sahihi katika maisha yetu, wakati Mungu alikusudia tupate furaha katika ndoa na wala sio laana. Tukitanguliza pesa, furaha hatutaipata katika ndoa.
Ndugu mtazamaji, hakika somo linazidi kunisogeza, maana watu wanaendelea kusema mambo ambayo binafsi kwa siyafahamu, lakini natamani kujua zaidi. Wewe usichoke, endelea kutufuatilia, endelea kupata sababu zingine zaidi. Karibu ndugu rafiki.
Asante sana. Mada yetu inasema kwamba pesa na mchango katika mahusiano. Binafsi ningependa kueleza kabisa kwamba tunaishi katika sayansi na teknolojia ambapo kila kitu kinahitaji fedha. Kuna nguo zitahitaji fedha. Unapompenda mpenzi wako katika mahusiano ulionayo kwamba amevaa vizuri, jua kabisa amegharamikia na anahitaji fedha ili uendelee kumpenda zaidi. Lakini pia tukiangalia katika habari ya mahusiano, ni lazima pawepo na mawasiliano thabiti ndani yako na yeye unayempenda. Kuna vocha itatumika hapo, kuna gharama za vyombo vya mawasiliano kama simu zitahitajika. Kwa hiyo tujue kabisa ya kwamba pesa ndiyo inayohitajika kwa ajili ya kuweza kuboresha vitu kama hivi, na kama hapata kuwepo na pesa ni sawasawa tu na watu watakaoishi ndani ya muda mfupi, afu wataweza kuchukuliana katika hali ya kawaida, na wanaweza wakapotezana kwa sababu ya kutokuwa safi, mawasiliano kupotea kwa sababu wamekosa fedha ambayo inaweza ikawahakikishia wenyewe vyombo vizuri vya mawasiliano, kuonekana nadhifu ili waweze kupendana. Pesa ndio msingi mkubwa katika mahusiano.
Rafiki yangu, yawezekana na mpenzi wako ama mwenzi wako ambaye mshawahi kuachana kwa sababu ya pesa. Mimi sijui. Yawezekana unaisikia mada hii, lakini unajua kuna mtu yuko sehemu fulani anaumia, wamekosana na rafiki yake tu kwa sababu pesa haipo. Hebu tuendelee kusikia mada hii, tuendelee kujifunza. Je, ni kweli kwamba pasipo pesa hakuna mahusiano? Karibu sana rafiki, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani saa hizi nitaenda direct kabisa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza fungu la Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 3. Inasema kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama nikiwa na mali zote za kutosha, nitawasaidia watu, watavaa vizuri, watafanya mambo mengi, lakini kama sina upendo ni sawasawa na bure. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba unaweza ukawa na pesa, lakini tunachokuja kuzungumzia ni kitu kimoja tu cha msingi kwamba je, una moyo wa kutoa? Unaweza ukawa na pesa lakini hauna moyo wa kutoa. Kama una moyo wa kutoa, tunazungumzia ni kwamba una upendo ndani yako. Na kama hauna upendo ndani yako, hauwezi ukatoa kwa ajili ya kumsaidia rafiki yako. Na mara nyingi tunakuja kuona kwamba tumetanguliza sana pesa, mwisho wa siku tunazitumia pesa katika kufanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwisho wa siku tunajikuta tunapata wenzi ambao hawatupendezi kwa sababu tulitumia pesa zetu kwa ajili ya kujibinafsisha sisi wenyewe. Lakini kitu kingine cha mwisho zaidi tutambue kwamba unapotanguliza pesa mbele, tambua kwamba pale unamtanguliza pesa, unamtanguliza shetani mbele. Mwisho wa siku utakuja kuanguka. Jiulize kwamba siku pesa zikikata utafanya nini? Ni swali ambalo utajiuliza.
Wow. Ndugu mtazamaji, nimejifunza kitu ya kwamba ikiwa kama sina upendo, hata kama nitakuwa na pesa bado haitosaidia. Lakini yawezekana wewe unatamani kujua zaidi, yawezekana wewe bado haujaelewa na unatamani kufahamu zaidi ya kwamba ni namna gani pesa inaweza ikaathiri mahusiano. Endelea kutufuatilia, na sasa tuendelea kupata sababu zingine zaidi kutoka kwa rafiki yetu mpendwa. Karibu sana dada yetu.
Asante kiongozi kwa hilo. Mimi napenda kusema kwamba pesa inasaidia sana katika mahusiano na pia pesa inakuza mahusiano. Naweza nikasema kwa sababu hii mbili au tatu hivi. Sababu ya kwanza, naweza nikasema pesa inasaidia kukua kwa uchumi katika familia au katika mahusiano. Imagine kwamba una rafiki yako au una mchumba wako na hamna pesa. Hamwezi hata ile kufikiria mawazo ya baadaye Ila mkiwa na pesa unaweza mkakaa mkashirikishana katika yale mawazo mkayatekeleza mkiwa na pesa. Unaweza kuwa na ndoto kubwa sana, lakini usipokuwa na pesa usiifikishe pale inapotakiwa. Pesa katika familia inaweza ikasaidia. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano katika familia zetu huko nyumbani. Familia haina chakula, haina nguo, haina malazi. Upendo hauwezi kukaa ndani ya hiyo familia. Hivi mwanafamilia unawezaje kulala siku 3 njaa, hauna nguo, hauna malazi? Lazima hawa wanafamilia wataseparate au wanaweza kagawanyika, lakini kukiwepo na pesa wataweza kuimarisha na uchumi wao utaongezeka. Asante.
Ninatamani kujua zaidi, ninatamani kufahamu zaidi. Jambo moja nimesikia kwamba kama hauna pesa familia inaweza ikaseparate. Ni lugha geni kwangu, lakini ndugu mtazamaji, usichoke, endelea kusikiliza na kujua zaidi. Unataka kujua zaidi? Sikiliza. Karibu rafiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Lazima kwanza tujue tofauti. Kuna tofauti mkubwa kwanza kati ya upendo na pesa. Kuna tofauti mkubwa sana. Mtu unaweza ukawa na pesa zako nyingi, lakini ukakosa mtu wa kukupenda, na mwisho wa siku au kila siku ukawa unalia kwa sababu tu ulikimbilia pesa, lakini hukuangalia ule upendo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni upendo na sio pesa. Na tumeshuhudia mara nyingi familia nyingi ambazo zinaishi katika maisha mazuri, lakini familia hizo zinavurugika. Unashangaa, lakini watu wanabaki kuuliza, mbona huyu mama alikuwa anapata kila kitu, mbona huyu mzee alikuwa anapata kila kitu kutoka kwa mwenzake, alikuwa na gari nzuri, lakini wameachana. Kwa nini? Kwa sababu walizingatia pesa, lakini hawakuzingatia upendo. Kwa hiyo kinachotakiwa katika mahusiano ni upendo na sio pesa. Kwa hiyo ukitanguliza pesa, mwisho wa siku utabaki kulia, utabaki kuumia moyoni kwa sababu ulichagua pesa, lakini kuchagua mtu ambaye anakupenda. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa kati ya kupenda na pesa. Asante.
Mtazamaji, unajua nami ni kijana na ninaelekea katika swala zima la mahusiano, lakini nazidi kujifunza na kufahamu ya kwamba pasipo pesa hakuna mahusiano. Ama je, pesa inaweza kuharibu mahusiano yangu? Ndio maana leo nimekuletea mada nzuri, na mimi naendelea kujifunza na kubarikiwa kutoka kwa watu. Wewe usichoke, endelea kusikiliza. Unatamani kusikia zaidi? Sasa sikiliza. Karibu.
Asante sana. Ni kweli kabisa kwamba tunazungumzia impact au madhara ya pesa katika kudumisha mahusiano. Na naona wenzetu upande wa pili wamefocus katika upendo, lakini mada iliyoko mezani inazungumzia the influence or the impact au madhara ya pesa katika mahusiano. So lazima turudi kwenye mada kuu. Kwa na maana gani? Kwamba tunaangalia kwamba pesa ikiwepo ni kwa namna gani ambavyo uhusiano aidha utadumu au utaboreshwa. Sasa tukishakuja kwenye swala la upendo, hicho ni kitu kingine, kwa sababu unaweza kuwa na pesa ukawa na upendo inaleta impact nyingine. Sasa tubaki katika muktadha wa mada ambayo inazungumzia kwamba ni mchango wa pesa katika kudumisha nini mahusiano. Kama nilivyokwisha kusema na wenzangu wamekwisha kusema, hakuna mahusiano yoyote katika ulimwengu wa sasa ulio wa teknolojia na sayansi iliyoendelea ambao utafika hatua au utakuwa imara endapo hamna pesa, kwa sababu kila kitu unachokifanya kinategemea pesa. Asante sana. Utahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utaingia hata kama uko darasani, uko shule, uko wapi, hiyo yote inahitaji pesa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba minzi mojawapo ya kutufanya sisi tuwe na mahusiano bora ni minzi ya pesa. Asante.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, yawezekana ndio kwanza unafungulia au umewasha simu yako, umewasha data pale, kipindi hiki kinakujia hewani. Ni mada nzuri sana ambayo inakujia hewani. Unajua nini? Dunia leo inahangaika, vijana leo wanahangaika, wanateseka katika mahusiano. Nikiwahoji wengi wananiambia sababu sina pesa, nimeachwa. Ni kweli? Natamani kujua zaidi. Karibu rafiki.
Asante sana. Napenda kuchangia hii mada kwamba nilipokuwa niko form 3 nilisoma shairi moja inasema, inaitwa Live and Let Die. Kuna quotation moja inasema, "It is you I choose because your love is lost. You are always touching with the tenderness that asks where my wallet is." Kwa unakuta kwamba kuna mtu yani yupo after money. Kwa nikimpenda mdada mimi kwa sababu nina pesa atakuwa na mimi kwa huo muda. Lakini by the time pesa nikiishiwa ataenda kwa mtu mwingine. Na unakuta wakati huo mimi nipo, yani nimempenda kwa nataka niishi naye. Alafu inatokea ananiacha kwa sababu ya pesa.
Imani na wasichana itaisha. Kwa hiyo tutajikuta sina imani tena na wasichana, kwa hiyo tutajikuta tunatengeneza jamii ambayo ina watu ambao hatuaminiani. Kwa hiyo utajikuta ni kumsaliti huyu na msaliti. Kwa sababu unajua nitakuwa ni time. Maana nikizubata niacha yeye kwa sababu sina pesa. Asante.
Mtazamaji, yawezekana umewahi kukutana na vitu kama hivi ambavyo rafiki amevisema, lakini yawezekana unatamani kujua zaidi, maana kila mmoja anatoa sababu zake. Karibu sana, usichoke kutufuata sisi. Karibu ndugu msikilizaji, mtazamaji.
Asante sana ndugu mtazamaji wa channel yetu ya TUCASA Mwenge. Leo mada iliyoko mbele, umuhimu wa pesa au faida za pesa. Nitaenda moja kwa moja kwa upande wangu. Ninathibitisha wazi wazi kwamba moja ya sababu kuu zinazosababisha watu wengi watoke katika mahusiano ni swala la kutokuwa na pesa. Miongoni mwa sababu kubwa za vijana wengi leo hii tunatoka katika mahusiano kwa sababu hatuna pesa. Kwa mfano, imagine wewe ni kijana umeshapata aidha mchumba wako au rafiki yako na mnaendelea, halafu anakwambia labda hata jambo lolote kwa ajili ya maendeleo hata ya baadaye, unamwambia nipo najipanga panga. Ndio maana inasababisha ndoa nyingi au familia nyingi leo kuachana kwa sababu ya pesa. Nina sababu tatu kwa leo ambazo nataka tushirikishane kwa pamoja. Sababu ya kwanza inasema kwamba unajua, unapokuwa na pesa katika familia au kwenye swala la mahusiano, inasaidia kuleta uaminifu ndani ya familia au ndani ya mahusiano yenu, kwa sababu unapokuwa na rafiki yako halafu hujawahi kumtafuta hata kwenye swala la mawasiliano, unasema kwamba unajua bwana, pesa zimeshakuwa ni ngumu, moja kwa moja huyo mchumba atakuacha. Au familia, unaomba wewe ni baba wa familia, unaomba samani, leo bana tunataka tukanunue labda hata nguo au tunataka tukanunue hata mboga, alafu wewe baba wa familia unasema kwamba unajua kwa sababu ya maisha magumu sina pesa. Hizo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika au mahusiano mengi kuvunjika kwa sababu ya pesa. Sababu ya pili nitazungumza moja kwa moja, inasema kwamba inaongeza furaha ndani ya nyumba. Asante, ninapoenda kumalizia kwamba inaongeza furaha ndani ya nyumba, kwa sababu unapokuwa na pesa furaha inaongezeka ndani ya nyumba, kila mmoja atakuwa na furaha na mambo yote yataenda vizuri. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo umezidi kuwa mwaminifu ukiendelea kutufuatilia. Lakini nikwambie kitu, yupo dada mmoja na sababu ya muhimu sana ambaye bado hajaisema na natamani kuisema. Je, unataka kumsikiliza? Kaa tayari. Karibu dada.
Sababu mojawapo ambayo inaweza pesa ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikasababisha mahusiano yasiwe mazuri. Inaweza ikamfanya mtu awe na uchaguzi ambao sio sahihi. Kwa mfano, labda dada anaweza akafatwa na kaka ambaye ana pesa, alafu akafatwa na mkaka mwingine ambaye hana pesa. Sasa unakuta mdada anachagua mtu ambaye ana pesa, anaachana yule ambaye hana pesa. Unaweza ukakuta labda pengine Mungu amempangia kijana yule ambaye hana pesa, lakini anafanya chaguzi kwa kijana ambaye ana pesa. Kwa hiyo hii moja kwa moja pesa inaathiri uchaguzi mzuri wa mtu kupata mtu sahihi ambaye atakuwa naye katika mahusiano yake na ambaye ataishi naye katika maisha yake yote. Asante.
Wow. Mtazamaji, nimejifunza kitu ya kwamba kumbe wakati mwingine kwa sababu sina pesa naweza nikakosa mchumba. Lakini inawezekana pia wakati mwingine kwa sababu sina pesa mtu niliyempenda akaniacha kwa sababu sina pesa. Hivi ni kweli? Mimi nilikuwa sijui hili, lakini leo nimepata kulisikia. Lakini natamani kusikia zaidi. Na wewe unatamani kufahamu zaidi. Usichoke, endelea kutufuatilia. Karibu sana. Karibu.
Asante sana. Ninaomba niseme hivi, tutofautishe kabisa katika mazingira ya kizamani na mazingira ya kisasa. Mahusiano ya zamani yao yalikuwa yanaangalia vitu tulivyo navyo, yaani kama chakula kipo unalima unapata, lakini kumbuka mazingira ya sasa hakuna kitu kinachopatikana bure bure, hata kama una upendo ya 100%. Ni lazima uwe na pesa ukanunue chakula, ni lazima uwe na pesa ukanunue shati upendeze, akupende mpenzi wako mliye naye kwenye mahusiano. Ni lazima uwe na pesa ili ukanunue angalau kile kitakacholeta furaha ndani ya familia yako. Kuna shuhuda nyingi ambazo watu wameolewa leo na baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja wameachana. Ukimuuliza sababu kwa nini, sio kwamba kapenda kuacha, ila ni pesa haipo. Watakula nini wanapokuwa kwenye familia? So pesa ina effect positive ndani ya familia, na hakika ukikosa, nakwambia hata rafiki yangu, jiandae kuachwa.
Rafiki yangu, yawezekana unaendelea kupata sababu ambazo zimekufanya upate hamu ya kusikiliza zaidi. Unajua nini? Unapopata sababu kama hizo, usichoke, kaa makini. Na yupo mmoja tena anakuja na sababu maalum sana. Karibu rafiki.
Asante. Mimi nitaongelea Madhara ya pesa kwa mahusiano machanga ambayo yanaanza. Upande wangu naona kwamba tukitanguliza pesa katika mahusiano mapya inaweza ikaathiri kwa baadaye maendeleo ya familia mbele. Maana kama tukianza kwa kutanguliza pesa, baadaye katika maisha yanavyoendelea, pesa ikija kukatika, lazima kutakuwa na matatizo. Kwa hiyo hivyo basi nahitimisha kwamba kuwa na pesa ni mojawapo ya mipango ambayo tutakuwa nayo pale tutakapoingia kwenye mahusiano. Ndipo tutapanga sasa tutapataje fedha, tutafanyaje. Lengo letu kwamba mahusiano yetu yafikie katika sehemu nzuri na baadaye yaweze kuwa mazuri na yakamtukuze Mungu. Asante.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Unajua nini? Yupo dada mmoja anatamani kusema sababu moja tena, nawe usichoke. Na baada ya kusikia sababu hiyo, tutaendelea kupata hitimisho zaidi. Karibu dada.
Asante. Tusijifariji kwamba pesa haina umuhimu katika mahusiano, kwa sababu mimi huwezi ukaniweka ndani eti unaniambia unanipenda afu tunalala njaa, kwamba tutakula upendo, kwamba hatuna hela tutakula upendo. Na je, tukishajiwekea malengo kwamba tunataka tufanye hivi, tunataka tufanye harusi hivi, harusi tutaifanikisha bila pesa? Cha pili, mahari yanahitajika kule nyumbani. Utaenda kupeleka upendo kwetu? Lazima upeleke mahari, na mahari bila pesa, yani bila pesa huwezi ukapata hayo mahari.
Mtazamaji, nimepata kitu cha muhimu sana leo. Amesema ya kwamba ikiwa tuna upendo ndio, lakini hatuna pesa, tutakula upendo? Mimi sijui. Lakini pia inawezekana unapitia changamoto kama hiyo. Ni kweli inawezekana wakati mwingine hauna pesa. Ni kweli wakati mwingine unapitia changamoto za mahusiano, lakini wewe ni kijana Mkristo, tena Mwadventista Msabato, ambaye unajua kweli ya Mungu na unafahamu kweli nyingi zaidi, lakini bado unapitia changamoto kama hizo. Nikutie moyo. Biblia inasema nini juu ya jambo hili? Lakini pia unatamani kufahamu zaidi. Yupo rafiki yetu ambaye amejiandaa kwa ajili ya kutupatia Biblia inasemaje juu ya changamoto kama hizi. Na Biblia inaposema hivi, mimi nikukaribishe wewe iamini Biblia na itumainie. Karibu rafiki.
Asante. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mada yetu imekuwa nzuri na mimi nataka niendelee kuchangia pale ambapo tumeishia. Kuna kitabu kimeandikwa, sawa, inasema Love, Material and Relationship. Si tunaanza kutambua maneno matatu, eh? Yaani vitu, upendo na nini? Mahusiano. Hii mada imejadiliwa kwa upana sana, imejadiliwa kwa upana sana. Sasa tuseme hivi, hakuna kitu kizuri kisichokuwa na faida na nini na hasara. Kwa maana nyingine ni kwamba tunakuja kupata kwamba pesa inapokuwepo inaweza ikabomoa au ikajenga mahusiano kwa namna moja ama nyingine. Tuchukulie mifano hiyo. Kuna familia ya mume na mke ambao wote ni wafanyakazi, wameajiriwa, si ndio hivyo eh? Wana pesa wote, lakini unakuta katika ile familia bado kunatokea mpasuko kwamba huyu katalakiwa na huyu naye kafanyeje, katalaki, lakini wana nini? Wana pesa. Je, kwa nini hawa wametalakiana wakati kuna pesa? Kama pesa inajenga mahusiano. Na tuchukue familia ambapo kuna labda mzazi mmoja au jinsia moja ya miongoni mwao kwenye mahusiano, mmoja wao tu ndio anaye mwenye pesa, inawezaje ikaathiri mahusiano ya hawa watu? Tunaweza kupata picha eh? Yaani mmoja ana pesa, mwingine hana pesa. Inawezaje ikaathiri mahusiano ya hawa watu? Cha kwanza, inapotokea katika mahusiano ambapo kuna mmoja ana pesa na mwingine hana pesa, madhara yanayopatikana mojawapo, kama hakuna upendo, ni unyanyasaji. Bwana asifiwe. Wangapi wanakubaliana kwamba pesa inaweza kapelekea unyanyasaji kuwepo? Atakunyanyasa kwa sababu kupitia pesa atakuwa na nguvu ya kufanya jambo lingine baya na hautamuuliza kwa sababu ya nini?
Na pesa na atakwambia wewe sina kufuga tu, ni pesa zinafanya afanyeje, anakufuga. Lakini sasa utakuja kugundua kwamba pesa ni kitu cha muhimu katika maisha ya mwanadamu. Pesa ni muhimu katika kuboresha mahusiano, lakini pesa si muhimu sana katika kudumisha nini? Mahusiano. Naomba tuelewe. Kwa hiyo kumbe pesa haisaidii katika kudumisha nini? Mahusiano, lakini pesa ni nzuri zaidi katika kuboresha nini? Mahusiano. Na pesa inaboreshaje mahusiano? Mwenzi wako atahitaji malazi, atahitaji mavazi, atahitaji chakula, atahitaji wakati mwingine kusaidia ndugu zake, na wakati mwingine anaona kwamba wewe ndiye msaada wake wa pekee sana. Kwa hiyo unapokuwa na pesa na unamsapoti, iwe mmeoana au bado hamjaoana, unapaswa kumsapoti pale ambapo msaada unahitajika wa hali ya juu. Hitimisha kwa kusema hivi, pesa inaweza ikajenga au kubomoa mahusiano kulingana na busara za watumiaji wa pesa katika nini? Mahusiano. Kwa hivyo matumizi ya pesa katika mahusiano yetu yanapaswa yazingatie busara ya hali ya juu ili kwamba mahusiano yasije yakavunjika. Lakini tuzingatie jambo moja, upendo ni jambo la msingi kuliko pesa katika nini? Katika mahusiano. Mungu awabariki sana.
Asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki. Ikiwa bado hauja subscribe, hauja like na hauja share, nikukaribisha ufanye hivyo kwa sababu huu ni mwonjo tu. Zipo mada mbalimbali ambazo zitakujia hewani tena. Si mada tu, ipo DVD na kujia karibuni muda si mrefu. Karibu sana, usipange kukosa.